Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa mawaziri waliopo, manaibu waziri, viongozi wa chama mkoa, mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Uvuvi, wakazi wa Morogoro, watumishi wa mkoa wa Lif, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii safari ambayo leo tumefika hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu wazungu wanasema it was a long battle, lakini leo hatimaye tumefika hapa. Mheshimiwa Rais, la pili naomba nikushukuru wewe kwa dhati. Na nakushukuru wewe kwa dhati kwa sababu mafanikio haya ambayo leo tunayaona kwenye sekta ya tumbaku, maamuzi ambayo uliyoyafanya mwaka 2022 na wala maamuzi mengine, Mheshimiwa Rais, hukutaka maelezo mengi. Ulikuwa unauliza tu, hili litaweza kutatua changamoto? Nikisema ndio. Hili linaweza kutatua changamoto za wakulima? Ndio. Litaleta ajira? Ndio. Okay, endeleeni. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii katika delegation ulionayo hapa ya mawaziri, naomba niwashukuru watu wawili. Naomba nimshukuru Profesa Mkenda, alikuwa waziri wangu wakati tunaanza struggle ya tobacco, tulikuwa naye Wizara ya Kilimo na alinikabidhi jukumu hili mimi nikiwa naibu waziri wake. Namshukuru sana kwa support aliyoitoa. Lakini naomba nimshukuru naibu waziri wa wakati huo ambaye sasa ni waziri wa madini, ndugu yangu Tony. Namshukuru sana kwa sababu tulihangaika wote kuhakikisha kwamba tuna turn around sekta hii na kuweza kufikia hapa ilipo. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba asimame Fikiri, mwenyekiti wa CCM wa wilaya, na asimame meya wa manispaa ya Morogoro yule pale. Mheshimiwa Rais, kama unakumbuka ukiwa unatoka Dodoma ulivyoingia madarakani tu, Fikiri alikusimamisha hapo barabarani kwenye roundabout pale, akakwambia kuhusu tatizo la ajira na kufungwa kwa kiwanda cha tumbaku. Hapa hawatofautishi, wanaita tumbaku tu Morogoro, kiwanda cha tumbaku. Kwa hiyo ukisema kiwanda cha tumbaku wanakifahamu hiki, lakini sio hiki peke yake, viko viwili hapa. Kwa hiyo Fikiri, lakini meya yule Mheshimiwa Rais amehangaika sana na jambo hili, na manispaa hii iliwahi kusamehe service levy. Tulikubaliana wakati huo makamu wa rais akiwa waziri wa fedha na wakati huo waziri wa viwanda akiwa Innocent Bashungwa. Tulienda kufanya kikao, nakumbuka Innocent alidrive usiku kucha kuja kuwahi kikao cha siku ya pili saa 2 asubuhi. Wale mabwana walichangia sana baadhi ya maamuzi. Naomba wakae. Lakini naomba nimshukuru mtu anaitwa Sinamtwa, Mheshimiwa Rais. Ni mtumishi wa kiwanda hiki, wale wawekezaji walivyoondoka yule pale. Huyu bwana alinisaidia sana kunipa inside information. Wakati wale wawekezaji wanataka kutorosha maboila usiku kuyahamisha, yeye ndo alinipigia simu kuniambia, Hussein, maboila ya Hawapo sasa hivi, wako zao kwa Ulaya. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa ni mzalendo sana Mheshimiwa Rais, na ndiye aliyekuwa ananipa taarifa za ndani kwamba maamuzi yaliyofanyika Universal ni haya, kwa hiyo Hussein waite. Kwa hiyo tulikuwa tunawaita na kuambia kwamba msimamo wa serikali, mmeamua kufunga kiwanda, mlioyaomba yote Rais Samia kaishu, mliomba mpate msamaha wa baadhi ya faini, serikali imefuta, mmefutiwa faini za zaidi ya trilioni 2, serikali imefuta. Tulikubaliana mnarudi kufanya uzalishaji, lakini hamkurudi. Kwa hiyo kwa kuwa hamrudi, kiwanda hiki kitauzwa kwa mtu atakayechakata tumbaku na kitauzwa kwa mtu ambaye tunaamini atasimamia maslahi ya nchi hii. Mheshimiwa Rais, la mwisho naomba nimshukuru mkurugenzi wa bodi ya tumbaku, yuko hapa, anaitwa Stanley. Na nikwambie tu Mheshimiwa Rais, nilimwambia kwamba kuhakikisha tuna revive TLTC ya zamani ndiyo atapata confirmation.
Bahati nzuri kumconfirm mkurugenzi Mheshimiwa Rais anayekaimu, kabla utumishi hawajapitisha huwa wanaleta kwa saini ya waziri. Kwa hiyo nikamwambia wewe tunakumesha kwa kutumia hili zao. Naomba nimshukuru sana yeye na wote walioshiriki katika safari hii. Mheshimiwa Rais, maamuzi uliyoyafanya nini matokeo yake? Umechukua uongozi wa nchi yetu Mheshimiwa Rais, uzalishaji wetu wa tumbaku ukiwa tani 65,000, lakini kati ya hizo tani 65,000 na sisi kwenye tumbaku tulikuwa na kitu kinaitwa makenikia, kama walivyo kwenye dhahabu. Makenikia, wanunuzi walikuwa wanaingia mkataba na wakulima, wanampa mbegu, wanamwambia utuzalishie kilo 1000. Akizalisha 1200 wanamwambia hiyo ni uncontracted tobacco, hatuitaki. Kwa hiyo mkulima anabaki na tumbaku. Akibaki na tumbaku, kama bei ya soko ni $1, wanaenda kumpa 0.5. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, leo Tanzania tulikuwa tunaitwa kundi la others kwenye sekta ya tumbaku duniani. Leo ni second largest producer wa tobacco Africa baada ya Zimbabwe. Mheshimiwa Rais, leo export ya tumbaku tunazungumzia zaidi ya dola milioni 400 msimu huu ulioisha. Na kama sio mvua za El Nino, Mheshimiwa Rais, mwaka huu sisi tungekuwa ndio the leading tobacco producer in Africa. Mvua za El Nino zimeturudisha nyuma. Tulijiwekea lengo la kuzalisha tani 200,000, kati ya 170,000 mpaka 200,000, lakini tumezalisha tani 100,000 karibu na 22,000. Kwa hiyo bado we are the second largest producer. Lakini Mheshimiwa Rais, maamuzi uliyoyachukua, bei ya tumbaku imeongezeka kutoka wastani wa dola 1.4, dola 1.3 mpaka dola 2.4 bei ya wastani. Lakini tumebadilisha magredi yalikuwa zaidi ya 100. Mheshimiwa Rais, Mtanzania alikuwa analima tumbaku alafu kuna grade inaitwa rejected. Yaani umelima mwaka mzima alafu inaambiwa hii rejected ya kutupa shambani, haitakiwi kwenda kiwandani. Leo hatuna makenikia, hatuna rejected katika nchi yetu. Tunakushukuru sana kama wakulima wa sekta ya tumbaku. Lakini Mheshimiwa Rais, uamuzi uliochukua sasa, kiwanda hiki kilikuwa kina uwezo wa kuchakata tani 80,000. Sasa hivi kinaenda expansion, kitafika tani 200,000. Kwa hiyo ukichukua Mkwawa Leaf ukachukua na kiwanda cha Alliance, Tanzania tunaenda kuhit tani 300,000, na ndio lengo tulilojiwekea la uzalishaji katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, ajira sasa hivi zipo ajira kati ya 3500 mpaka 5000 hapa kwenye kiwanda hiki. Maamuzi uliyoyafanya, safari yako ya Dubai, na watu wengi sana wanauliza hizi safari maana yake nini, na mimi nataka niwaambie kutokea upande wa wakulima maana ya safari hii. Kwa zao hili tu la tumbaku, leo hii kunafanyika uwekezaji hapa wa dola milioni 300. Maana yake ni kwamba ajira sasa zitatoka 5,000 kwenda 12,000 katika mkoa huu wa Morogoro na wilaya hii ya Morogoro mjini. Maana yake ni kwamba wakulima tutafika tani 300,000 ya tumbaku. Export yetu inaweza ikazidi dola milioni 600 mpaka dola milioni 700. Kwa hiyo hii ndiyo maana halisi. Na ulifanya kikao kisichozidi dakika 10 Italy, ambacho uliongea na wale wanunuzi wakubwa wa tumbaku duniani, ukafanya vikao Dubai, na siku moja Mheshimiwa Rais, unakumbuka weekend tukakuomba, nikakwambia mama, naomba hawa wakuone tu, tukipata picha yako tu, dili tumemaliza. Mheshimiwa Rais ukakubali weekend, tukaenda pale ukapiga nao picha. Baada ya hapo walifika hapa kusaini contract ya miaka 5 ya kununua tumbaku ya Tanzania. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya kazi ambazo unachukua. Mheshimiwa Rais, sasa tunaanza hatua ya pili, kwa sababu tunajua wewe ni kila ukiongea unasema nyinyi Tabora mnakata sana miti. Nyinyi Tabora mnakata sana miti. Mheshimiwa Rais, ni kweli. Sasa tumeanza kufanya diversification. Tumeanza majaribio ya kwanza tumefanya msimu uliopita ya kuzalisha tumbaku ambayo inakaushwa kwa jua. Kwa hiyo tutaacha kukata miti sio muda mrefu. Na mwaka huu tunataraji, tumeanza majaribio, baada ya majaribio kukubali ya kwanza tani 60 ya kwanza, lengo letu 25 26 asilimia 30 ya tumbaku yote iwe ni sun cured tobacco katika nchi yetu. Kwa hiyo itapunguza matumizi ya miti na hii itatupunguzia migogoro na wenzetu wa mazingira. Lakini tumeanza majaribio Iringa, tumeanza majaribio Urambo, tumeanza majaribio Gairo, na washukuru sana watu wa Gairo na mkuu wa mkoa wa Morogoro na mkuu wa wilaya ya Gairo.
Na ili wakulima waamini Sun Cured Tobacco, tumekubaliana mnunuzi mkuu atalima, lakini na waziri wa kilimo atalima kule Tabora eka 20 za Sun Cured Tobacco ili wananzengo waweze kuona na waziri amelima. Lakini jambo la siri kwenye Sun Cured Tobacco ni kwamba bei ya tumbaku inayozalishwa kwa kukaushwa na jua ni mara mbili thamani yake kuliko bei ya tumbaku inayozalishwa kwa kutumia miti, kwa sababu inaonekana ni environmental friendly. Kwa hiyo hii ndio hatua ambayo tunachukua. Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki ambacho leo na umekiwekea jiwe la msingi, tumekubaliana na kampuni kubwa 4 duniani zenye brand kubwa duniani, watakuja kufanya blending ya sigara yao hapa kwa ajili ya kuiexport, na wengi ambao wanazalisha nchi kama Dubai, kutokana na hali ya hewa na joto kali, gharama za uhifadhi na processing imekuwa ni kubwa kwao. Kwa hiyo wameamua kuingia mkataba na kampuni hii, na hapa Masanja yupo, mkurugenzi wa TRC. Tunachomuomba tu ni line ya SGR kuja kwenye hii dry port ambayo inatengenezwa hapa nyuma kwa ajili ya kuwa ni center ya storage ya tobacco, na ikitoka hapa moja kwa moja kwenda bandarini na sigara zitakazozalishwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana kwenye sekta ya kilimo na hasa sisi wakulima wa tumbaku tunaotokea ukanda wa tumbaku. Tunakushukuru. Nataka nikuhakikishie mbele ya mkurugenzi wa bodi ya tumbaku, mwelekeo wa kwenda kwenye Sun Cured ni maamuzi ya msingi ya serikali, na nimemwambia mwekezaji hatoruhusiwa kuimport Sun Cured Tobacco kutoka Malawi kwa sababu wale mabwana wamempa hiyo condition. Akiimport tu sintampa leseni ya kununua tumbaku. Kiwanda hiki kitabaki sasa kama zamani, kwa sababu ni lazima aendeleze wakulima wa ndani kuzalisha tumbaku inayokaushwa na jua badala ya kuwaza hizo kilo milioni 5 alizopewa contract kuzitoa Malawi kuziimport. Hatutamruhusu kuimport na wala hatutamruhusu kwenda sokoni kama ataimport tumbaku kutoka Malawi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante sana.